Wakaulizana, mtu huyu ni nani? Jina lake nani na ametoka wapi? Wakashangaa vile anavyosema ni tofauti na viongozi wao. Ana mamlaka na nguvu ya asili. Je, mtu huyu si mwana wa Yusufu? Hawakujua ametoka mbinguni. Huyu ni Mungu pamoja na watu wake, ni mwana wa Mungu we,
Ni mwana wa Mungu,
katoka kwa Mungu,
mwana wa azali,
yeye hakuumbwa Yesu,
Mungu kweli kweli,
ana uwezo wote,
yeye hana mwisho.
ni mwana wa Mungu,
Ni mwana wa Mungu,
katoka kwa Mungu.
mwana wa azali,
Mungu kweli kweli kweli,
Mungu kweli kweli,
ana uwezo wote.
yeye hana mwisho.
Hey, ni mwana wa Mungu,
Ni mwana wa Mungu,
katoka kwa Mungu.
mwana wa azali,
Mungu kweli kweli kweli,
Mungu kweli kweli,
ana uwezo wote.
yeye hana mwisho.
Akauliza, ninyi mwanisemaje? Yeah.
Tofauti na watu wa nje,
Wakamujibu ya kwamba ni Kristo. Oh, oh, oh.
mpakwa mafuta wa Mungu mwenyewe.
Yeah. Akauliza, ninyi mwanisemaje? Hey, yeah.
Tofauti na watu wa nje,
Wakamujibu ya kwamba ni Kristo. Hey.
mpakwa mafuta wa Mungu mwenyewe. Yes.
Uko hapa mkuu kuliko Eliya, maana
Hauchomi watu,
unasamehe hata wale walio kukosea, kwa sababu wewe
wewe ni Mungu.
uko hapa mkuu kuliko kiongozi Musa.
Yule wa Torati,
Mzigo wako ni mwepesi, nila yako ni laini, unasamehe.
Hata wenye dhambi.
Yesu we, oh, uko hapa mkuu kuliko Eliya nabii.
Yule wa mafuta,
Sikia, mafuta yako unapaka rohoni kwa Roho Takatifu we.
yes, Hubaki mwili,
Oh, uko hapa mkuu kuliko Falume Daudi.
Aliyekufa,
Ufalme wako hauzuiwi na muda na zebu wadumu we.
Hata milele.
Hey, uko hapa mkuu kuliko Eliya, maana Yesu we,
Hauchomi watu,
Yesu we unasamehe hata wale walio kukosea, kwa sababu we
wewe ni Mungu.
Yesu we uko hapa mkuu kuliko kiongozi Musa.
Yule wa Torati,
Hey, mzigo wako ni mwepesi, nila yako ni laini, unasamehe.
Hata wenye dhambi.
Wewe uko hapa mkuu kuliko Eliya Mtakatifu we.
Ubaki
Ah, ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Yesu we katoka kwa Mungu.
Yesu mwana wa azali.
Aye, Mungu kweli kweli
Mungu kweli kweli,
hana uwezo wote.
Yeye hana mwisho.
Hey, ni mwana wa Mungu
Ni mwana wa Mungu,
katoka kwa Mungu.
mwana wa azali.
Mungu kweli kweli kweli,
Mungu kweli kweli,
hana uwezo wote.
yeye hana mwisho.
Sikia, yeye hakuumbwa, mwana wa azali, ana mwanzo wala mwisho, anazo funguo, yeye ni njia ya kwenda mbinguni. Sikia, kama wewe unataka kukutana na mbingu, muamini.
Fungua moyo wako.
Kama wewe unataka kukutana na mbingu, muamini.
Fungua moyo wako.
Aingie, anagonga, atawale maisha yako, ni Bwana mwenyewe.
Mwenye uwezo.
Fungua, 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 fungua moyo wako. Oh, oh, oh. Fungua, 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 fungua moyo wako, fungua moyo wako,
Fungua, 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 fungua moyo wako.
fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo wako.
Fungua, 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 fungua moyo wako.
Yesu aingie, abadilishe yote. Ah, ah, ni mwana wa Mungu,
Ni mwana wa Mungu,
ni mwana wa Mungu,
mwana wa azali.
hey, ni mwana wa Mungu,
Kweli, kweli,
ni mwana wa Mungu,
yeye hana
hey, katoka kwa Mungu,
mwana wa
hai, katoka kwa Mungu, hey, katoka kwa Mungu,
kweli, kweli,
katoka kwa Mungu,
yeye hana
hey, ni Mungu mwenyewe.
mwana wa
Yesu ni Mungu mwenyewe,
mwana wa azali.
hai, ni Mungu mwenyewe,
Kweli, kweli,
ni Mungu mwenyewe.
mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Wazee wafike tuziombee sadaka, na kwa mwisho tutafata matangazo. Karibu mzee Msafiri kuya tuongoze.
Mungu, bariki sadaka zetu ambazo tunatoa mbele zako. Bariki kazi ya sadaka hizi, bariki wana wako ambao walitoa, usiwapungukie kwa lolote, ili injili iendelee mbele katika jina la Yesu. Amen.
Tunaendelea na kusikia matangazo. Juma la kesho ibada zetu zitafanyika kama vile kawaida. Siku ya pili, siku ya tatu na ya tano tutakuwa na ibada ya jioni pa saa 10 kamili. Leo pa saa 8 kamili kunakuwa mkutano wa vijana ambao utafanyika na kanisa lote linaalikwa. Maombi. Siku ya nne maombi yetu inafanyika saa 2 hadi saa 6 za mchana, nayo ni maombi ya mafungo na inahusu.